Naam, karibu tena na moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo, mahojiano yaliyoandaliwa hapo awali, ambapo baada ya kuandaa mkutano hapo jana na viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri na makatibu kutathmini ubora wa utendakazi wa serikali, ambapo rais alizungumzia hali ya uchumi nchini na kusema kuwa imeimarika chini ya mwaka mmoja, vilevile akiwazuia baadhi ya mawaziri kutohudhuria mkutano huo kwa madai ya kuchelewa. Mwanahabari wetu alifanya mahojiano na mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro ambaye alielezea mchakato mzima kuhusiana na hotuba ya rais. Kwa mengi zaidi, hii hapa mahojiano yenyewe.
Mimi naitwa Mohamed Omoro. Jana niliona rais akisaini utendakazi, mambo ya performance contract, na akasema ya kwamba kufikia sasa hivi kuna yale ambayo ametekeleza na uchumi umeimarika. Nataka kutofautiana na rais kwa sababu kama angekuwa anaishi katika taifa letu la Kenya na kama angekuwa anashirikiana kabisa na mahasla ambao alikuwa anasema anakuja kutetea, anajua kwamba kufikia sasa hivi hao mahustlers hawawezi pata chakula, hawawezi lipa stima, hawawezi lipa maji, hawana uwezo. Zile nafasi ambazo alikuwa amesema ya kwamba atabuni kwa mahustlers, hakuna nafasi hata moja kufikia saa hii ambayo amebuni. Alikuwa amesema ya kwamba serikali yake itakuwa ya mahustlers. Hakuna hustler yoyote ambaye amewekwa katika serikali yake. So definitely president he is living in denial. Hakuna uchumi ambayo umeimarika. Ile mambo yote ambayo rais alituagiza hakuna yeyote lolote ambalo limefanyika. Na maanisha ya kwamba yale mambo ambayo aliahidi wa Kenya wakati alikuwa anatafuta kura, kufikia sasa hivi hakuna yale hajayatekeleza, hata mojawapo hajatekeleza. Mheshimiwa William Ruto kufungia nje mawaziri, anajaribu tu kupeana warning kwa mawaziri. Kumbuka hawa mawaziri wengi wao wamekuwa wakijipiga vifua sana hapa nyuma, wakisema ya kwamba wao ndio wametengeneza hii serikali ni yao. It is a wake up call kwa wao mawaziri na mawaziri wengine kuwaambia ya kwamba gentlemen, hii serikali ni yangu, ni ya William Ruto, na mimi kama naweza kuwafungia nje kwa mkutano wangu, pia kuna uwezekano ya kwamba naweza kuwaachisha kazi. So hiyo uzuri wawe walikuwa wanasema mambo ya shareholders. Sasa shareholders wenyewe wameanza kufungiwa nje. Ni kwa sababu wengi ambao waliajiriwa na hii serikali hawana experience ya management. Hao watu waliajiriwa kwa sababu ya urafiki wao na William Ruto ama kwa sababu ya urafiki wao na Rigathi Gachagua. Wengi wao wameajiriwa kwa sababu wengine kuna sababu zingine, wengine walitoa pesa, kulikuwa na hiyo madai. So wale mawakatibu wakuu ambao katika kwenye wizara, majority of them hawana experience. That is why Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba kuna wale watu ambao hawajui hata linalotendeka katika wizara zao. So clearly hawa watu hawana experience katika mambo ya management ya public affairs. Waziri wa health, unajua kuna mawaziri wengine ambao wanasema kwa Kiingereza power corrupts. Waziri anajua ya kwamba kuna kitu inaitwa National Police Service Commission. Hiyo ndio iko na mandate ya kutransfer na kupromote mapolisi. Hakuna katiba ambayo inasema ya kwamba hakuna sheria yoyote ambayo inapatia waziri mamlaka ya kutransfer polisi. So hiyo ni sarakasi alikuwa anafanya. One of the principles za mahakama ni is to act in the best public interest. Iwapo hii bill kulingana na Okiya Omtatah na Wakenya wengi imeenda kinyume na matarajio ya wananchi, na ilidhihirika wakati walikuwa wanafanya public participation. 97% ya wale wananchi wa Kenya ambao walihusika katika public participation walisema no kwa finance bill. Na naomba mahakama iangalie, because one of the principles ya mahakama ni kufanya kazi kulingana na interest ya mwananchi. Kulikuwa hapa na bill public participation ikafanyika, 97% ya watu ambao walihusika wakapinga. Clearly inamaanisha ya kwamba hii bill iko kinyume na matarajio ya Wakenya. So the Supreme Court na mahakama zetu ni kufanya kitu ambayo iko simple, ni kuenda kusema ya kwamba this bill is unfavorable to mwananchi wa kawaida. Kama inawezekana, serikali ya Kenya Kwanza ikuja na bili mpya irudi bungeni.